Ebana, leo nakuletea listi ya mastaa wa kiume ambao wamedate na Paula Kajala. And of course unaweza ukajiuliza, yani ilikuwa vipi mpaka hao mastaa wote wakachukua uamuzi wa kudate na Paula? Paula ni mzuri sana au ni kitu gani ambacho kimesababisha hiki kitu kutokea? Na unaweza ukajiuliza, mastaa ni wakubwa sana, mastaa ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wetu, na hao mastaa unawafahamu kabisa. So tutaangalia kila moja namna ambavyo amedate naye kwenye hayo mahusiano. Tunaanza kumtazama mshikaji wetu Rayvanny ambaye anaanza kutufungulia hii list. Sasa kwa upande wa Rayvanny bwana, ni miongoni mwa mastaa wa kwanza kabisa kutambulika kwenye mahusiano ya Paula. Unafahamu Paula sio mkubwa sana. Sasa hivi I think atakuwa na miaka 21, kitu kama iko hapo au 22. Hiyo ndio miaka ya Paula, na Rayvanny amedate na Paula akiwa na miaka 20. So huko ndiko ambako alianza kudate naye, na ndio maana anasema ni star wa kwanza kujulikana kwenye mahusiano ya Paula. So Rayvanny alianza kudate na Paula baada ya kuachana na Fahyvanny. I mean, huyo mpenzi wake ambaye munamuona sasa hivi, na kipindi hiko ilikuwa wana mahusiano makali sana, yani yale ya moto, tofauti na haya sasa hivi. Na aliachana na Fahyvanny kipindi ambacho alikuwa amempatia mtoto, yani walikuwa na mtoto mmoja na mpaka sasa hivi wana mtoto mmoja yule Jaden Vani. So Marioo baada ya kuachana na Fahyvanny akaanza kudate na Paula, na kwenye mahusiano yao bwana, kuna moment nyingi sana ambazo tulizishuhudia, na Rayvanny alimkubali Paula 100%, yani alimuelewa na alimpenda kinoma noma mpaka alichukua uamuzi wa kutaka kumsomesha, kumpeleka shule na vitu kama hivyo. Lakini niliona pia Rayvanny alimweka Paula kwenye nyimbo yake kama video vixen, yani moja kati ya watu ambao walipendana sana ni Paula na Rayvanny, na ndio maana walipoachana maneno yalikuwa mengi, ugomvi ulikuwa mwingi. Na kama unakumbuka vizuri mwaka jana kwenye ile Behind the Gram of course ambayo ilikuwa inaruka Zamaradi TV, ilitokea beef baada ya Rayvanny kurusha live kwenye ile reality, na walirushiana maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. So you can see watu ambao wanagombana sana baada ya kuachana ni wale ambao wanakuwa na upendo mkubwa sana. So ukimzungumzia Rayvanny unazungumzia miongoni mwa washikaji ambao walikuwa na mahusiano makubwa sana na yale mahusiano mazito na Paula Kajala. Mpaka leo hii hawazungumziani kabisa na hawataki kuongeleana, na ukiona wameongeleana basi ni issue ya beef. So Rayvanny ndo ambaye tumeanza kumtazama hapo, na moments zake ni nyingi sana kwenye mahusiano na Paula Kajala. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata kwa star ambaye amedate na Paula. Miongoni mwa hao mastaa ambao wanakuletea siku ya leo ni huyu star Harmonize. Bwana Harmonize bwana, moja kati ya story ambayo ilikuwa inasemekana ni kwamba Harmonize alianza kudate na Paula before Kajala, yani kabla ya mama yake. So Harmonize alivyoingia kwenye mahusiano na Kajala, kuna namna vitu havikwenda sawa, na ndio maana hakukuwa na uhusiano mzuri kati ya Paula pamoja na Harmonize. Sasa kama unakumbuka vizuri, kuna video ambazo zilivuja kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zinamuonesha Paula pamoja na Harmonize, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea huko. So ile issue ndio ambayo iliwaaminisha kwamba hawa watu walikuwa wana date na walikuwa na mahusiano, mpaka kufanya kitu kama kile pale ni kudhihirisha kabisa kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea behind, na stories zilikuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawa watu hatukuona ule uhusiano wao yani real kabisa, yani kwenye ile reality situation, hapana, hiyo kitu hatukukiona, lakini ni watu ambao walikuwa wanaonekana kwenye mahusiano, yani kama walikuwa na date, lakini pia ni watu ambao walikuwa wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba uhusiano wao ni uhusiano ambao ulikuwa design fulani hivi kama umefichwa fichwa sana sana sana, mpaka Kajala of course aliachana na Harmonize kwa sababu ya ile situation kutokea, lakini baadaye wakaja kurudiana tena mpaka Paula remind, lakini baadaye wakaja kukaa sawa na mishe zikaendelea, lakini mpaka sasa hivi bado hakuna mahusiano mazuri kati ya Harmonize pamoja na Paula. Kama ile behind the gram, Paula alikuwa anazungumza kwamba hapendi kabisa kuongea na Harmonize na hataki hata kuonana naye na hata kumsikia. So you can see namna ambavyo hao watu walikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. So Harmonize pia kaingia kwenye listi yetu na tumemtazama hapo, ni miongoni mwa mastaa ambao pia wanatajwa kuwa na Mahusiano au alitoka kwenye mahusiano na Paula Kajala. Wewe unalionaje hilo kwa Harmonize? Ni kweli au watu walikuwa wanazungumza tu hao wananzengo? Tuangalie kwa nafasi inayofuata, na hapo tunaenda kumaliza na Marioo. And of course Marioo ndio ambaye ameliteka jimbo sasa hivi. Yaani Marioo ndio baba mwenye nyumba. Marioo ndio ambaye amemweza Paula sasa hivi. Marioo ndiye ambaye amemteka Paula. And of course unaweza ukaona sasa hivi Paula hana yale mambo ambayo alikuwa nayo kitambo, yani kukaa kwenye mitandao ya kijamii, kuposti, kubishana na watu. Mpaka hapa juzi kuna moment ambayo ilitokea, Abigail Chams alimuongelea Paula Kajala na watu walidhani Paula atajibu kama ambavyo waga tunaona siku zote, lakini Paula alikaa kimya, yani alikausha, na ile moment iliwashangaza watu wengi sana. Watu wakaona kwamba design fulani hivi kama Marioo amembadilisha sana Paula mpaka kwa vile ambavyo amekuwa sasa hivi. So ukimzungumzia Marioo ndiyo ambaye ameliteka jimbo sasa hivi. Marioo ndiyo ambaye ameuteka uhusiano, na moja kati ya story ambayo ilikuwa inazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanazungumza kwamba Paula ana kibende na kibende ambacho anacho kimesababishwa na Marioo. Ile siku ambayo tulikuwa tunaufunga mwaka wa 2023 na kukaribisha mwaka wa 2024, kuna video ambayo ilionekana na Paula alionekana kama ana kibendi fulani hivi. Mpaka leo hii watu hawaelewi kama Paula ana mtoto au kuna mbishe gani ambazo zinaendelea. Ni kitu fulani hivi ambacho kimefichwa sana sana sana.
Mtoto katoka kuamka hapo. Mzuri.
Naomba nyamaza. Sawa, nidanganye tu. Niambie basi.
Mnavyomuona hapo ndo katoka kuamka, mjue ujue. Hajafanya makeup, hajafanya chochote. Oh my God.
Mari.
Yes. Mtoto katoka
So Marioo bwana sasa hivi ndio ameliteka jimbo kama ninavyokuambia, na maybe Paula ana uzuri sana na ndio maana amedate na hao mastaa wakubwa kabisa, tena ni wa Bongo Flava hapa Bongo. Iko kitu kinawezekana, labda Paula ana nyota yake, labda Paula ana utawala wake mpaka kawakamata hao magiant wakubwa kabisa wa muziki wetu, si ndio? Unadhani ni mwanamke gani wa hapa Bongo ambaye amedate na mastaa wakubwa kwa muda mmoja na tunawafahamu mpaka sasa hivi hao mastaa bado wapo on top? Let me know on comment section uweze kuniandikia kuhusiana na hao mastaa. Make sure subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Mtoto katoka kuamka hapo. Mzuri.
Naomba nyamaza. Sawa, nidanganye tu. Niambie basi.
Mnavyomuona hapo ndo katoka kuamka, mjue ujue. Hajafanya makeup, hajafanya chochote.